Zimesalia siku chache kwenda kukamilisha mwaka 2023 na matukio mengi sana yametokea na yamefanyika, lakini siku ya leo tuko hapa Azam Complex Chamazi kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano kutokea Azam FC na ndugu Zaka za Kazi, atueleze tu matukio gani ambayo wanayakumbuka mpaka hivi sasa wao kama Azam FC kwenye mwaka huu wa 2023 wakiwa wanamaliza mwaka huu kwa kuongoza ligi kuu ya NBC, lakini ikiwa ni moja ya timu ambayo ina magoli mengi sana kwenye ligi kuu ya NBC. Karibu Zaka za Kazi, tuzungumze na wewe, utueleze vingi ambavyo watu wangependa kuvijua kuhusiana na soka la hapa Chamazi. Vipi ndugu yangu?
Alhamdulillah.
Mnajisikiaje kuendelea kuwepo hapa? Lakini jamani.
Na mimi niname kidogo. Nikafikiri ndio mambo yenyewe unainama inama.
Mambo yanaendaje?
Fresh kwema.
Mwaka una
Ya mwaka tunaumaliza, tunashukuru Mungu. Unajua kumaliza mwaka ni jambo la kushukuru. Kuna wengi sana ambao wameshindwa au kama wamejaliwa kumaliza lakini katika maumivu makali, wengine maradhi, wengine matatizo mbalimbali. Kama unaumaliza mwaka kwenye afya njema ni jambo la kumshukuru Mungu sana sana sana.
Zaka, moja ya matukio ambayo yalitikisa kidogo mwaka huu kwenye klabu ya Azam FC ni mara tu baada ya kufanikiwa kumnasa Feisal Salum Fei Toto. Mara zilikuwa ni tetesi akiwa Young Africans, lakini mara baada ya purukushani nyingi kwenu mkafanikiwa. Pengine hata kwako ni moja ya tukio lilokuwa zuri na ambalo pia ulilifurahia kwa sababu ulikuwa unamuappreciate anachokifanya.
Ya, ni kweli ni mchezaji mzuri ambaye kila timu ingependa awe upande wao na amekuja kwetu, tunashukuru. Lakini haikuwa rahisi na ilikuwa kama bahati kwetu kumpata katika mazingira yale. Yaani mchezaji ambaye tayari alikuwa na migogoro na timu yake, baadaye serikali kupitia Mheshimiwa Rais wakatoa amri, wakatoa ushauri wayamalize, wakayamaliza, akawa anapatikana. Kwa baada ya kuwa anapatikana, sisi tukaenda kujaribu. Bwana, kama ndio hivyo, je, sisi tunaweza tukawa sehemu sahihi kwake? Tukampata. Yeye mwenyewe akameridhia na ile timu yake na yenyewe ikaridhia kufanya biashara na sisi, akasema kama ni nyinyi hamna shida. Yaani unajua walipojua ni sisi tunakotaka tunamtaka sisi, kwamba sisi tumeenda kwao bwana, sisi bwana tunamtaka huyu mchezaji kwa sababu ya matatizo mlionayo. Je, sisi tunaweza mkafanyia biashara na sisi? Akasema kama nyinyi hamna shida, kwa sababu unajua sina Yanga hatuna shida. Sina Yanga hatuna shida.
Nyie na Yanga hakuna tatizo.
Hakuna tatizo lolote.
Mna tatizo na kina nani?
Sio, hatuna tatizo la mtu mwingine, ila wao Yanga walisema kama angekuwa sehemu nyingine tusingekubali.
Okay.
Ehe, wao. Lakini ingekuwa kama timu nyingine wasingekubali, lakini kwa sababu ni nyinyi Azam, si hatuna shida na nyinyi.
Ingekuwa timu nyingine.
Kwa hiyo mnaweza kwa hiyo ikawa rahisi tu kwao, tukakaa kuongea, wakataja kile ambacho walikihitaji kutoka kwao ambacho wanastahili, na sisi tukawalipa tukamchukua. So ilikuwa hivyo, na tunawapongeza sana kwa sportsmanship. Yani hiyo ni sportsmanship, yani uana michezo. Wameonyesha ile spirit ya uana michezo, kwa sababu mwisho wa siku wachezaji wanatakiwa wawe uwanjani. Kama kwenye uwanja wako mchezaji anadhani hapo hapamtoshi na anadhani kuna sehemu nyingine anaweza akaenda pakamtosha, sportsmanship inatuongoza tukubali hilo. Sisi tumefanya hivyo mara nyingi kwa wachezaji wengi sana, nadhani hata wao katika miaka yao mingi ya kuishi kwenye mpira wamefanya hivyo. So huo ndio uungwana kwenye michezo.
Sawa, mlicheza fainali ya Azam Sports mkaenda kimataifa, lakini mambo hayakuwa mazuri. Nataka tugusie matukio hayo mawili ambayo ni moja ya matukio yanayoipeperusha bendera ya Azam FC kimataifa, lakini pia kwenye ule ubora ambao mnatakiwa muufikie na kuzungumzwa sana.
Ya fainali ya Azam Sports Federation Cup ilikuwa yetu ya kwanza tangu 2019 ambapo tulicheza kule Lindi na tukashinda ubingwa. Lakini ilikuwa ya tatu tangu ile ya kwanza tuliocheza 2015-16. Tungeweza kushinda ile fainali, lakini ilikuwa bahati mbaya kwetu, tulikutana na timu bora sana. Unajua tulikwenda kukutana na Yanga ambayo imetoka kucheza fainali ya shirikisho. Unafahamu walikuwa kwenye ubora wa hali ya juu sana. So tulipoteza mchezo, lakini hatukuwa wanyonge kwamba tumepoteza dhidi ya timu bora. Unajua kuna wakati ukipoteza kwa timu bora, unaona sawa, ningetamani kushinda. Nilifanya kila kitu nishinde, lakini wenzangu wamenishinda kwa sababu wamekuwa kwenye wakati mzuri. Kwa wakati mwingine ubora sio tu kile ambacho kifanya uwanjani. Upepo mzuri unavumia upande wenu. Mambo yanakwenda tu, huwa yanakuwa yanakwenda. Kwa hiyo tuliona haikuwa wakati wetu. Msimu mmoja kabla tulicheza nusu fainali tukatolewa kwa penalty kule Tanga na Coastal Union. Msimu wa nyuma yake 2021 tulitolewa kwenye nusu fainali lakini kwa dakika 90. Unakuona tulifanya improvement. 2020, 2021, 2020 Tulitolewa kwenye robo finali. Unafahamu? Kwa hiyo 2020 robo finali, 2021 nusu finali lakini dakika 90, 2022 ilikuwa tumetoka kwenye nusu finali lakini kwa penalty. 2023 tukaenda finali tukapoteza dhidi ya timu bora. Kwa hiyo tunaamini sasa 2024 ni aidha tufike finali tutolewe kwa penalty au tushinde. Kwa hiyo ndio vile baki hivi, kwa sababu unaona kabisa ile trend inakwenda na kuwa namna hii.
Kwani ni faraja kiasi gani kuona kwamba kile ambacho mnakifanya kinaendelea kuwa kizuri, lakini kwa mwaka 2023 mkafikia kwenye mafanikio haya?
Ya, ni project. Unafahamu mpira, ili muweze kucheza kwa mafanikio, tengenezeni project na muwe na projection. Yaani mnatengeneza tunataka twende wapi na kuitazama hiyo wapi kutokea hapa mlipo, kwamba itakapofika mwaka fulani tuwe hapa, itakapofika mwaka fulani tu tumefika hatua hii. So kwenye umeona hivyo, hata kwenye ligi tumekuwa tukifanya improvement. Kwa mfano msimu wa 21 22 tulimaliza ligi na alama 49. 22 23 tukamaliza na alama 59, alama 10 zaidi. 23 24 hadi sasa tuko raundi mechi ya 13 tuna 31. Umeona eh? So kama tubakisha mechi mbili raundi ya kwanza ishe, bado mechi mbili. Katika hizi mechi mbili kama tutashinda zote tutakuwa na pointi 36. Kama 37, 37. Kama tutakuwa na pointi 37 raundi ya kwanza na raundi ya pili tukipata pointi 37, maana yake tutakuwa na pointi 74. Hizi ni nyingi sana kwa sababu bingwa wa ligi wa msimu uliopita Yanga alikuwa na 78. Sisi tukipita 74 tutakuwa tumepiga hatua kidogo eh. So tukazie hapo alafu tujengee kutoka hapo kwenda mbele. Kutoka alama za 59 za msimu uliopita tufike 70 plus, itakuwa mafanikio makubwa sana. Na wakati mwingine sio ubingwa tu. Mnaweza mkawa sio mabingwa lakini mmepiga hatua kubwa sana. Kwamba hatukuwa mabingwa labda kwa sababu bingwa alikuwa bora zaidi. Kwa mfano bingwa msimu uliopita alikuwa na alama 78. Tunaweza tukapata alama 80 alafu sio bingwa. Lakini kwetu sisi hiyo ni mafanikio makubwa sana kwamba tumepata alama nyingi kuliko za bingwa wa msimu uliopita. So safari hii inayokuja tuongeze alama nyingine nyingi zaidi ili tuwe mabingwa sisi. So nadhani kwenye hiyo tuko kwenye project sahihi.
Umekuwa mwaka wa namna gani kwa Azam FC? Vikwazo vyote ambavyo mmepitia, misukosuko yote, kuna kipindi mnaonekana kabisa kwamba hii mechi mnaenda mnaiwin nyie na Young Africans au na Simba, mnakuja mnatoa sare, mnapoteza. Mitandaoni kunaibuka maneno mengi, Azam ni ile ile tu, haina tofauti, hakuna kingine zaidi ya basi tu lile la Irizar.
Yani bahati mbaya sana, mashabiki wa mpira wako huru kusema wanachotaka kusema. Yani ile speaking their mind, yani kukisema kile ambacho kipo kwenye akili yao, huo ndio uhuru ambao wamepewa na mpira. Ila sisi hatutakiwi. Tukisema kile kilichopo kwenye akili zetu tutafungiwa, tutafanya vitu vingi sana. So hatuwezi, na kwa sababu tuna miongozo. Shabiki katika ushabiki wake hana miongozo. Hiyo inabaki kwa kwao. Lakini mimi nasema kwenye project yetu tuko sahihi. Wasitupime kwa sababu tumefungwa na Yanga, tumefungwa na Simba, tumefungwa na nani. Sisi ndio mpira. Kwa nini unataka sisi tufunge nani? Yaani sisi tusifunge kabisa. Tutafungwa, tutafungwa, hata wengine watafungwa, itakwenda hivyo. Anayekuwa bora kwenye wakati wake atashinda, na sisi tunautafuta ubora wetu, wakati wetu wa kuwa bora. Na sisi tukipata na sisi tutashinda tu. Mpira uko hivyo. Kwa hiyo tutafikia wakati wetu na sisi tutashinda. Mashabiki wanabadilika wakati wote. Yaani hao unaoona hawa. Sisi tukishinda tukiwa mabingwa, hao watasema haya jamaa wanoma. Kwa hiyo hata sio kuhangaika nao sana. Wakisema kutukosoa tunachukua hiyo kwamba yes, tulistahili. Watu watatusema sana kwamba hivi nyinyi si imekuwa hivi, imekuwa hivi. Ni kwa sababu kweli hatufikii, kwa sababu wanatuona kwamba tunaweza kuwa sehemu fulani. Kwa kama watu wametuona kwamba tunaweza kufikia hatua hiyo na hatufiki, basi lazima jukumu letu si kuhakikisha tunafika hiyo hatua. Hilo tuichukue positive hivyo. Na wakati mwingine maneno mabaya yana uzuri ndani yake. Sisi katika Uislamu, mimi katika Uislamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuna hadithi moja anasema ubawa mmoja wa nzi una maradhi, ubawa mwingine una dawa. Unafahamu moja kwa hadithi hiyo. Ubawa mmoja una maradhi, ubawa mwingine una dawa. So nzi sio mbaya kiasi hicho kwamba tu mbaya moja kwa moja, hapana, upande mmoja mbaya, upande mmoja mzuri. Kwa hata haya maneno haya mengine wanaosema sema hawa watu mashabiki ni kama nzi tu, kwamba upande mmoja na maradhi, upande mmoja yana dawa. So sisi tunachukua dawa ile.
Mnachukua dawa.
Tunachukua dawa kwamba haya wanayosema yana dawa haya. Kwa hiyo tutafanyia kazi na alhamdulillah. Si nne zinakuja, zinakuja, zinapatikana patikana.
Mtu anakula tano hapa.
Zinapatikana, zinakuja mashallah. Kwa hiyo Jambo zuri. Sisi nadhani sasa hivi kidogo timu yetu imeimarika sana. Tunashinda, tumeshinda tatu Tabora, tumeshinda tatu nani kule Kigoma tatu, Ihefu kule tatu.
Mwaka ambao umekuwa mzuri.
Msimu huu hasa nusu ya pili ya mwaka imekuwa, of course tangu nusu ya kwanza ya mwaka haijakuwa mbaya sana, kwa sababu nusu ya kwanza ndio tunaenda mpaka finali ya Azam Sports, na nusu ya pili hii tunakwenda hivi. So hii project yetu vizuri, nadhani 2024 utakuwa bora zaidi ya huu.
Ukipewa dakika 2 au dakika 1 ya kuzungumza chochote kwa vijana, hususan watu wa kitengo cha idara ya habari na mawasiliano wa vilabu vingine, lakini hususan Ally Kamwe na Ahmed Ally, kipi utawashauri?
Wanafanya kazi nzuri sana. Mimi hawa vijana wangu hao unajua ni wadogo zangu ambao nimefanya nao kazi, unafahamu eh? So unafahamu uwezo wao, wanafanya kazi nzuri na wapongeza sana. Lakini hawa hawanishangazi kwa sababu nawafahamu muda mrefu kazi wanayoifanya. Mimi niwapongeze wengine ambao sikuwahi kufanya nao kazi kabla, lakini naona wanafanya kazi nzuri sana kama kina Hussein Masanza anafanya kazi nzuri sana. Wote wakina Hadidi Chukuchuku, wakina nani wanafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo mimi nawapongeza wote ambao wapo kwenye vilabu vyao wanafanya kazi hizi, wanazitendea haki nafasi zao na watafika mbali.
Watafika mbali.
Naam.
Shukrani sana.
Asante sana.